Watu wangu sasa wacheni niwaambie. Kuna mumama ako hapa Saudi Arabia na siogopi nikisema hivi. Kuna mama Mkenya ako hapa Saudi Arabia, ni kama maisha yake mwenyewe imemshinda. Kazi yake ni kuchamba Wakenya wakifika Kenya. Mkenya amefika Kenya na pujama, ndio huyu anamchamba, anamchamba. Huu hajajenga, ameenda ushago, sijui hata hakuwa amejenga. Eh? Mkenya ndio huyu amechukuliwa airport. Huu amechukua bwana wa wenyewe, anaenda anachukua picha za maex. Hmm? Anakuja anabandika kwa TikTok. Oh, huyu ndio bibi yake, kumbe alikuwa amechukua bwana wa... Kuna bwanako amepotea. Kuna bwanako amepotea. Wacheni niwaambie Wakenya. Fanyeni ile kitu yenye imewaleta Saudi. Na nyinyi wa mama wa Saudi, aki to style up. To style up na tupendane. Imagine mimi niko hapa Saudi Arabia, nimeona Mkenya ameland Kenya. Hmm? Sasa mimi niingie live TikTok, nianze kumharibia jina, nimuite majina zote. Eh? Na huyo mtu hata hajanikosea, huyo mtu hajanisema kitu. Mimi ndio naingia live, naanza kumchamba, naanza kusema vile watoto wake ameachilia. Niwaulize Wakenya wenye wanachamba Maureen, mnataka akae aje? Wengine nimeona mukiita mpaka watoto wake majina. Maureen, watoto wake nyinyi mumewaona leo. After kufika Kenya ndio mumeona watoto wa Maureen after kuwa post pale TikTok. Does it mean Maureen yeye ni kichwa mbaya, yeye ni mwenda wazimu, ajui kuangalia watoto wake? Does it mean au vijana wake watatu vile aliwazaa hivi, ajui kuwalea, ajui vile alikuwa anawalea? Sasa nyinyi mumeingililia life yake, mnataka sijui watoto wake sijui wakae aje. Ebu postini watoto wenu by the way tuwaone. Why are you attacking the kids? Kids are always innocent. Mwachane na watoto wa Maureen kabisa. Imagine mtoto wako akichambwa, mtoto sasa mtoto amefanya nini surely? Eh? Maureen amekaa Saudi Arabia miaka sijui ni 5 ama ni 4. Amekuwa akiwapea nini advice. Amekuwa akitushauri. Mimi Maureen, she is my role model. Eh? She is my role model, Maureen. Sasa Maureen, mimi naona Maureen sio akili punguani. Na amjui wewe, okay, wewe weka maisha yako private. Ye Maureen hataki kuweka maisha yake private. Hayo ni maisha yake. Wewe yako kama unataka kuweka private, weka private. Maisha ya Maureen wachana nayo, aweke kwa social media. Haikuhusu. Why are you taking Panadol for others' headache? Pilipili usioila ya kuashiani. Ati oh, hakuwa amejenga, amechukua bwana wa wenyewe, amekuliwa pesa yake yote. Ha! Wakenya, nyinyi wenyewe amjui kama mtafika Kenya. Nyinyi wenyewe amjui kama mtafika Kenya mkiwa wazima. Aki tujifunze kuappreciate Mkenya akifika pale Kenya akiwa mzima. Tujifunze kunini? Tujifunze kumklapia. Tunaambia Mungu asante kwa sababu umemfikisha na yule nyumbani akiwa mzima. Hata saa zingine Mungu atanini? Saa zingine Mungu atakubariki na atakuongezea tu miaka. Na ndio maana leo hii mnaona Wakenya wengi hapa Saudi wanasema pesa ya Gulf haisaidii. Kwa nini? Kwa sababu kila saa wanatakia watu wengine mabaya. Imagine mtu amefika Kenya na wheelchair. Badala tuangalie vile tutamtoa kwa hiyo wheelchair, tutamlipia hospital bill aende aangaliwe ni nini, tutampea fare ya kutoka JKIA mpaka kwao, tutamfanyia at least ka shopping aende kwao asichekelewe na majirani. Nyinyi wenye mko Gulf, wenye mnajua shida za hapa Gulf, ndio wa kwanza kuchekelea mtu. Like seriously guys, is that how you want us to live? Imagine mimi nasema aje, hakuna mtu anajua ya kesho. Na shida haibishangi hodi. Aki, I'm very disappointed about what Kenyans are doing to Maureen. Na imagine ni wanawake. Ni wanawake, sio hata wanaume.
Wanawake wametredisha Maureen TikTok mzima. Wa Kenya. Kwani lakini Maureen, you are a role model. Wacha watumie jina yako kabisa. Juu wasipotumia jina yako hawawezi wakatrend TikTok. Let them use your name. Their time is coming. Yaani mtu amefika Kenya na pajama. Maybe hata hiyo, yani kwani kufika hata ufike ukiwa uchi, kuna shida gani? Kunani huku jamani? Bora mtu amefika akiwa hai, akiwa mzima, sio mgonjwa, hayuko kwa ni watu wangapi wanarudi Kenya wakiwa maiti surely? Ni watu wangapi wanarudi Kenya wakiwa wamevunjika migongo? The likes of Gloria Juma, the likes of Anita Kadesa, the likes of Leonida Auma. Hao wote mumeona tu recently wamerudi wakiwa kwa wheelchair. Mary Wanjiru. Haki wa Kenya, mimi mumenishangaza. Wachani niwaambie, Mungu ndio huwa anaumba mtu. Mungu ndio huwa anaumba mtu na mtu anaachanga kuumbwa akikufa. Be very careful with. Yani mumama mzima sijui ni akili imepunguani, ni akili punguani ama ni nini? Maisha yake mwenyewe imemshinda. Utashindwa anafanyanga kazi saa ngapi? Kudanganyishia watu uongo. Anagoja tu mtu alichamba ototo, akachamba Chuba. Oh, Chumba alikuwa deported, alienda kama hana kitu. Oh, Chumba amefika nyumbani ameanza kuuza mitumba. Si wewe mwenyewe ni kemboi. Maisha ya contract ilikushinda. Eh? Maisha ya contract ilikushinda ukakemboi ukaenda kuuza kinembe. Eh? Sasa unataka Chuba afanye nini? Hmm? Aweke supermarket? Ama unataka aweke mall? Wewe enda nyumbani tukutambue. Enda nyumbani tukutambue. Mbona ulishindwa na kwenda nyumbani? Mbona ulishindwa na kwenda nyumbani? Huu amechukua bwana wa wenyewe, sijui nini. Kuna bwanako amepotea. Hata Bwana Yesu ni bwana wa kila mtu, my friend. You need to style up. You are a grown up. Gumama gubwa. Gumama gubwa badala ifocus na life yake. Life yako imekushinda. What have you done? Umekaa Saudi Arabia over 10 years. What have you done? Oh, ule mwingine hajajenga nyumba, sijui amekaa sijui Lebanon miaka ngapi. Wewe tuonyeshe ile yako yenye umejenga huko kwenu. Tuonyeshe yako. Na watoto wa wenyewe muachane na wao please. Mtoto hajakukosea. Kama ni Maureen amekukosea, deal na Maureen. Wachaneni na watoto wa Maureen. Mnataka ati yake life yake private. People are different, man. We kama unataka kuweka yako private, put it into private. Aki guys, let us try to change, man. Tubadilishe walai. Tubadilishe vile tunapaswa kuishi. That is wrong. Anyway guys, subscribe to my channel and let me know what you think about it at the comment section. Na me, I've not mentioned anybody. I was just giving you a simple, yani nione kama tunaweza badilika juu vile tunakaa na sisi wote ni wa Kenya, tunakaa ni kama sisi ni wa Filipino na wa Ethiopia. Tunafaa kukua na umoja. Ha? Hata mtu akilewa atoe nguo, hiyo ni life yake. Eh? Wewe juu wewe ndio virgin, wewe ndio ukunywangi, wewe ndio ufanyangi madhambi, nyamaza, wacha kushinda ukitangaza mwingine, oh amekunywa, ametoa nguo sijui whatever. No. Anyway guys, bye bye.